Swali lako lina ukakasi, lakini unajua ugonjwa ni privacy ya mtu. Sisi tunaweza tukatamani kuzungumza, lakini mwenyewe labda hakutaka, au sisi tukakataa, lakini yeye akaamua kuja kuzungumza. Nadhani tuliache kwanza privacy.
Yes.
Kama ikitokea mtajua. Muhimu ni kwamba alikuwa anaumwa na sasa anaendelea vizuri.
Yeah, unajua ni kitu ambacho Watanzania bado hatujakizoea sana pale ambapo mtu anakuwa anaugua maradhi, tumekuwa tukipenda kujua maradhi yale anaugua ni kitu gani. Lakini labda ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wanatakiwa utamaduni huo ubadilike kidogo. Unajua mtu anapokuwa anaugua ugonjwa wake ni siri yake yeye na daktari anayemhudumia. Kwa hivyo sio professional sana, yani sio kwenye ethics za kitabibu. Tutakuwa tunavunja ethics za kitabibu kusema kwamba na tutakuwa tunaingilia privacy yake mgonjwa au privacy ya Professor Jay kuanza kuzungumzia maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ni yapi, lakini kama mtaweza kutuvumilia kwa sababu hiyo ni privacy yake, na sisi tunaheshimu privacy yake kama familia, na tunaomba na nyinyi pia mheshimu privacy yake. Lakini pale ambapo atakuwa yeye mwenyewe sasa anaweza kuongea na vyombo vya habari na mkamhoji hilo swala, akijisikia kuambia nini hasa kilichokuwa kinamsumbua, basi atawaambia yeye kwa consent yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona tuweze kuheshimu tu, hiyo ni privacy yake, hatuwezi kuzungumzia magonjwa ya mtu, maradhi yake kwa umma wa watu, inakuwa tunakiuka utu na ethics za kitabibu.
Sawa, nadhani tuulize swali la mwisho sababu ya muda.
Okay. Kwa sababu umetoka kuambia Watanzania kwamba Profesa yuko salama na tunashukuru Mungu kutoka na kuendelea kukuuguza. Labda tutaka tujue sasa hivi anaongea au bado ni wa kulala tu hivyo, ili Watanzania basi katika maombi tuendelee kumwombea kwamba aweze kunyanyuka one day tuwe naye tena mtaani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anaongea na akili yake iko 100%. Yaani hamna kitu ambacho amesahau ama hafahamu. Na hata wewe ukitokea na uhakika anaweza kukumbuka kama mshai kukutana.
Yes.
So iko very very fine kwenye sekta hiyo, lakini kwa sababu amelala muda mrefu, viungo vya binadamu, hata wewe ukilala siku mbili utaamka unaumwa kwenye sehemu za mwili wako. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunapambana kuhakikisha amekuwa stable na lishe, unajua tena kwa sababu akiwa akitumia dawa sana, lakini otherwise yeye kama yeye kiafya yuko vizuri.
Yeah.
Yasin?
Yes.
Kuna vitu gani viwili vitatu labda ambavyo kila siku anakuambia place ambavyo anavimisi hospitali?
Anamiss kila kitu. Anamiss kila kitu, lakini ukimtajia watu wake ambao akitaka kuwasikia kwenye masikio yake anafurahi. Yaani anasema da, fulani pamoja sana, msalimie sana. Ana feel kila mtu anamkumbuka. Na uhakika siku akija akakaa na nyinyi hamtaamini kwamba huyu ndio Professor Jay ambaye ameumwa kwa siku 127. He is very fine.
Yeah.
Muhimu tu tuendelee kuomba vitu vidogo vidogo viendelee kukaa sawa ili mje mumuone mtu wenu. Next time tukija hapa tuwe team nzima ya Professor Jay pamoja na yeye mwenyewe.
Yeah.
Sawa. Mimi nadhani
Na aendelee kuwapatia burudani ya mziki bana, kwa sababu najua kiu ya Watanzania ni kuendelea kumsikia Professor Jay akiwapa burudani ya mziki. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kama alivyosema shemeji yangu, aweze kurecover kwa haraka, ili aweze kuendelea kuwapatia burudani.
Sawa. Nadhani maswali yameisha, sio? Kwa hiyo sasa nadhani tuwashukuru kwa kujumuika na sisi, lakini kama ambavyo tumesema, sehemu kubwa ya mkutano huu ni kuwashukuru Watanzania, kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini mbalimbali ambao walishiriki kwenye kumwombea Profesa Jay mpaka sasa hivi Mungu ametenda miujiza na ameruhusiwa kutoka hospitali, yuko sehemu ambayo ina